Bibie AALIYAH uvumilivu umeweza kumshinda, leo hii ameweza kutoa mambo hadharani, siri zote ambazo alizokuwa akizifanya na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia ni bosi wake. Bibi huyu kitu ambacho alichoweza kufunguka ni kwamba niliweza kunyamazishwa na bosi wangu kwa sababu ya bibie Zuchu. Sasa kwa nini mtoto wangu aweze kuteseka kwa sababu ya mtu fulani? Ukweli ni kwamba Watanzania, nina mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia aliweka mipango mingi sana kuhusiana kati yetu mimi na yeye pamoja na mtoto wetu. Sasa nashangaa leo hii nakuja kuambiwa kuwa Diamond Platnumz ameweza kufunga ndoa. Kiukweli kama mzazi inaumiza sana, au kama mwanamke inaumiza sana. Just imagine kuwa unakaa na mwanaume mnapanga mipango kazi kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya maisha yenu kiujumla. Alafu unakuja kuona mitandaoni mwanaume anaweka posti ya kuwa yeye amefunga ndoa. Lakini pia kitu ambacho kinachoweza kunishangaza mpaka leo hii Diamond hakuweza kuniambia ukweli wowote ule kuhusiana na kile kitu ambacho alichoweza kukiposti mitandaoni. Lakini pia wengi ambao waliokuwa wanasema kwamba bibi Zuchu aliweza kuolewa na kupatiwa talaka ni sawa, lakini kwa upande wangu nina haki ya kuweza kujua kila kitu. Nikimuuliza Mama Dangote kwa upande wake anasema kuwa yeye ndoa hiyo binafsi haijui, lakini pia aliweza kujaribu kumuuliza mama mzazi wa Zuchu ili kuweza kupata ufafanuzi mzuri kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea. Ni vile vile pia mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aliweza kufunguka na kumwambia kuwa kiukweli mimi mwenyewe nasikia tu kwamba hawa watu wawili wameweza kufunga ndoa, ila sina ushahidi wa aina yoyote kwamba wameweza kufunga ndoa. Ndugu yangu, nikusihi tu au nikukumbushe kwamba bibi Zuchu sasa hivi ni mjamzito na Diamond Platnumz anatarajia kuweza kuitwa baba kwa mara nyingine kwa bibi Zuchu. Sasa hili jambo ndo linazidi kumuumiza bibi AALIYAH na kuanza kufunguka mambo mengi sana, yakiwemo kumnunulia bibi AALIYAH nyumba, kumnunulia bibi AALIYAH gari na pia kumfanyia surprise tofauti tofauti. Na hicho kitu ndicho ambacho kinamuumiza kwa sababu hajaonyesha hali mbaya yoyote ile ambayo ingeweza kumshtua kuwa Diamond Platnumz yuko kimahusiano na bibi Zuchu. Na mara nyingi alikuwa akimuuliza kuhusiana na ukaribu wake na bibi Zuhura, ila kwa upande wake alikuwa anasema sisi tupo kikazi zaidi. Sasa binafsi mimi sijafahamu kuwa hawa watu wawili wako kwenye mahusiano, wamefunga ndoa au la, au niendelee kuamini kwamba bibi huyu aliweza kuolewa na kupewa talaka tatu. Lakini mbona kama bado sielewi hawa watu wanaitana mke na mume. Kiukweli nahitaji haki yangu kutoka katika hii familia au kutoka kwa bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana huko mitandaoni. Hatimaye siri nzito ambayo iliweza kufichwa kwa miaka mitatu mpaka sasa leo hii imeweza kufichuka. Na kukumbusha tu, watu wengi walikuwa wanahisi kuwa bibi ya AALIYAH baada ya kuweza kusimamishwa kazi miaka miwili huenda alikuwa analea ile mimba ambayo iliyokuwa inasemekana, lakini yeye baada ya miaka miwili aliweza kututhibitishia kuwa hana ujauzito wala hakuwa na ujauzito wala hana mtoto. Lakini uvumilivu umeweza kumshinda kutokana na mahusiano, wivu wa kimahusiano. Leo hii ameweza kufunguka kuwa ana mtoto na Diamond Platnumz. Bwana, kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.